Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba keki huleta furaha kwa mlaji. Wiki hii naingia jikoni kutengeneza passion fruit cake. Kwenye dhambi za fashion, hivi unajua ni wakati gani hutakiwi kuvaa miwani ya jua? Kisha Hamisa Mobetto anatuonyesha namna ya kuvaa mavazi yanaendana na mwili ya tii. Hii ni shughuli na nusu nakwambia. LOL.
Tamu kabisa. Watafiti wa saikolojia wanasema kwamba keki ni moja ya vitu ambavyo humfanya binadamu kuwa na furaha, kuwa na raha. Lakini zaidi vile vile sayansi inasema kwamba keki ni moja ya vyakula ambavyo vinasaidia katika mmeng'enyeko wa chakula, yani digestion, na ndio maana keki hushauriwa kuliwa baada ya mlo kamili, sababu mlo unakuwa na sehemu tatu. Chakula cha kuanzia yani starter, main course ambacho ndio chakula chenyewe kikuu, na unamalizia na keki kama dessert. Habari za sasa na karibu kwenye Nirvana. Mimi ni Gracious Kitama. Nirvana inashirikia mambo yote uyapendayo kwenye mitindo, kwenye sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Leo nimekuja kujifunza namna ya kubake, namna ya kutengeneza keki, na nitakuwa na mkufunzi wangu na mwalimu wangu ambaye yeye ni chef hapa Golden Tulip katika kunionyesha namna ya kutengeneza keki, na keki ambayo tutakuwa tengeneza leo ni kama hii hapa ambayo ipo mezani kwangu, ambayo ni passion fruit cake. Lakini nimeona ikiwa mezani, kitu ambacho nataka kuona ni kwamba inatengenezwaje. Bila shaka na wewe kuweza kukuonyesha namna ambayo unaweza kufurahia keki, namna ambavyo unaweza kutengeneza keki kwa namna mbalimbali. Karibu sana. Hello and voila.
Hello Deo.
Sasa nimeshaingia hapa na nimekuja kumuona dada Janet. Habari Janet?
Nzuri Deo, karibu sana Golden Tulip Hotel.
Asante. Asante sana, asante sana. Nimekula keki tamu lakini nimetaka kuja huku jikoni kwenyewe na kupikwa nione inatengenezwaje. Na watu wanapenda sana keki. Wewe ni mpenzi wa keki Janet?
Ndio. Sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtengenezaji, lazima nipende pia keki.
Lazima upende pia.
Ndio.
Ah, Janet, kwa kile unachotengeneza unakipenda?
Lazima nipende. Lazima upende cha kwako kwanza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Karibu sana Deo.
Watafiti wa saikolojia wanasema kwamba keki ni moja ya vyakula ambavyo vinampa mtu sana furaha. Na ndio maana baada ya kumaliza chakula, yani baada kama umekula wali, umekula nini, ukimaliza unashauriwa ule kipande kidogo cha keki kama dessert, kwa sababu wanasema kwanza inasaidia mmeng'enyeko wa chakula, lakini pia wanasaikolojia wanasema inasababisha sana furaha.
Ndio. Inasa kabisa. Kabisa Deo.
Bila shaka ndio maana na wewe inakuwa na mara nyingi una furaha sana Janet.
Kabisa Deo, karibu sana.
Asante sana. Kwa hiyo tutatengeneza leo keki ya tunda la passion, passion fruit cake.
Passion. Ndio.
Sawa. Na hivi hapa ndio mahitaji yetu.
Mahitaji yetu ya keki.
Sawa. Unga huu, hii nini?
Hii ni icing sugar.
Icing sugar kwa Kiswahili nini icing sugar?
Hii sukari
Sukari kama sukari ya kusagika ipo kama unga na yenyewe.
ya kusaga yani. Iko kama unga.
Hii ndio sukari yenyewe.
Hii ndio sukari yenyewe.
Sawa.
Hii hapa ni unga ambao ni self raising flour ambao ndio special kwa ajili ya keki yetu tunaotengeneza Golden Tulip Hotel.
Okay. Okay.
Na haya hapa ni mayai.
Sawa.
Tuna baking powder, tuna vanilla essence, tuna butter na tunda lenyewe la passion.
Okay. Sawa. Kwa tunda ni moja tu.
Linaingia tunda moja tu kwa keki ya nusu kilo.
Linaingia tunda moja tu kwa keki ya kiasi gani? Ya nusu kilo.
Ndio.
Unajua mara nyingi kwenye kupika hivi keki, mimi naona kama kwa wenzetu magharibi wanapima kila kitu, lakini huku naona kama sisi ni wataalamu sijui wa kuangalia tu kwa macho ama wewe
Hapana, sisi pia tunapima kila kitu kwa sababu tuna mizani yetu pale.
Mnapima kila kitu. Ah, yes. Ndio maana mzani uko hapa. Okay, sawa. Niambie tunaweza kupima nini, tutafanya nini? Leo mimi niko hapa na wewe.
Sawa.
Nipe kwanza nijitayarishe.
Apron ina ujitayarishe. Karibu.
Acha.
Unahitaji gramu 200 tu.
Gramu 200. Na bata yenyewe hii nzima na gramu ngapi?
Ndio. Ina gramu 500 ambayo ni nusu.
Gramu 500. Ambao ni nusu. Okay, kwa hapa nadhani hapa nishafika nusu yake tayari.
Ndio.
Ningejaribu hapo kupima tuone kama imefika.
Kupima. Ndio.
Naona hapo gramu 200, gramu 200 tayari hapo.
200. Ndio.
Tai 205, sijui nitoe kaka moja. Si lazima iwe precise.
Tayari hapo.
Hapo kamili gado kabisa. What next?
Shamaliza hivi, tunachukua sukari yetu. Inabidi sasa hapa, kwa sababu tayari ni gramu 200, inatakiwa sasa tutoe uzito wa hii na bata yetu tuliweka huko. Kwa hiyo unabonyeza tena hapa, ndio kurudi, imerudi 0 0.
Okay. Sifuri.
Unatakiwa sasa upime tena sukari yetu gramu 200. Hapo tayari.
Tayari. And we go. Kwa mtazamaji, tumeanza na bata yetu, tumeweka pale gramu 200, tukaweka pamoja na sukari gramu 200.
Na sukari.
Kinachofuata
Kinachofuata inabidi sasa sukari yetu na bata tunaipeleka kwenye mashine tuisage.
na bata. Nitoe tu hapa.
Kwa hiyo sukari yetu hapa tunatakiwa tuisage iyeyuke na ibadilike rangi iwe inayoelekea kwenye weupe. Yaani hii sukari na bata iende kwenye weupe.
Okay. Sawa.
Tunawasha mashine yetu.
Ulisema wakati tunafanya unaweza kufanya nini?
Tunaweza tukaja tukaendelea na kuna baada ya kuingia sukari na bata, tuna mayai yetu hapa katika keki yetu. Katika keki yetu ile ya nusu tunaweka mayai yetu 4.
Mayai kwa nini hatujayapima?
Kwa sababu hauwezi kupima mayai, kwa sababu unaweza ukapima, lakini kutokana unajua kuwa ni mayai mangapi yanaingia huku, ina
Okay. Kwa hiyo kwenye nusu kilo mayai 4.
uweki yote, unatakiwa unaweka yai moja moja.
Okay.
Unaweka moja kwanza, kwa mfano tunaweka ile yai la kwanza,
Okay.
tunaacha linajisaga.
Na kwa nini hatuweki yote?
Keki kama keki inavyotakiwa lazima uweke yai moja moja, haitakiwi uweke kwa yote kwa pamoja.
Moja moja, okay. Yote.
Ukishasaga hivi unaweka lingine.
Ikiponyoka ikiingia mawili.
Haina shida, lakini inakuwa haina shida kabisa.
Lakini inavyopaswa moja moja.
Kuna vanilla essence.
Okay.
Lazima ile vanilla essence tuweke huku kwenye keki kwa ajili ya kuondoa harufu ya mayai.
Okay.
Hili ndo bakuli letu tutakalotumia.
Sawa.
Inabidi inatakiwa iwe 0 0 kuondoa uzito wa bakuli.
Tunaenda kwenye tuanze. Okay, sawa.
Tunatumia unga wetu huu hapa, nao unapima gramu 200.
Sawa.
Sawa kabisa.
Juu ya mstari.
Baada ya hapo tuna baking powder yetu.
Unga ya kuokea yenyewe, ha? Kijiko kidogo tena.
Baking powder yetu inapima nusu kijiko hichi.
Nusu kijiko. Baking powder hivi kizidi inakuwaje?
Baking powder ikizidi kwenye keki, keki unakuta yani inakuwa saa nyingine katika kuumuka inaweza kuumuka sana, na ikipungua nayo inaweza keki ikashuka sana.
Aha. Ikashuka sana. Kwa hiyo kama mateketeke, ikawa haina sponge ya kutosha. Na utamu wa keki ni keki ambayo inakuwa na sponge ya kutosha. Kwa hivyo naweka nusu kijiko ya baking powder.
Nusu kijiko cha baking powder.